Zile dakika nyingi sana za kimchezo ambazo tutaangazia taarifa za michezo kwetu Katavi, taarifa za michezo kitaifa, na tutakwenda kutamatisha kunako uga wa michezo kimataifa. Yako mengi sana ambayo tutakwenda kuyajadili leo kunako uga wa kimichezo. Kikubwa ni kutegea sikio na kututumia arafa yako kupitia 0621780663. Bwana, dakika 90 viwanjani iko chini ya udhamini wa SportPesa Tanzania. Nikwambie wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, uko na nafasi ya kupiga penati na unaweza ukala mkwanja papo hapo ukifunga goli lako. Hayo ndo mambo mapya kabisa kutoka SportPesa. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 87 alama leli. Kisha chagua namba 8 shinda fasta, kisha chagua namba 3 ya penati. Ukichagua namba 3 bana, utapewa nafasi ya kuchagua ugumu wa mchezo. Ikiwa namba 1 ni kwa ligi kuu NBC Tanzania Bara, ligi kuu ya Tanzania hii ambayo ni rahisi, lakini pia ligi ya Uingereza ni ligi ngumu ambayo ni ya wastani, na unaweza ukapiga namba 3 ligi ya mabingwa, hii ni ngumu. Baada ya kuchagua ugumu, utapelekwa kwenye ukurasa wa kuchagua upige penati wapi, na ukifunga unaokota ushindi. Dau ni kuanzia shilingi 100. Unaweza ukacheza sasa na ule mkwanja papo kwa papo. Ukishamaliza bana maokoto, unaenda kufanya vile vitu ambavyo jioni mimi huwa navipenda mara zote, kale ka mchezo ka Aviator.
Mm.
Mimi ukiona nimechoka tu nimeingia kwenye production room pembeni kule kabisa, nipo na simu yangu, huwa sitamani kuguswa kabisa, kwa sababu huwa natafuta kwanza pesa ya kufanya nirudi nyumbani nionekane kama baba kwa mwanangu, kurudia mapochopocho, vipipipipi, sijui mabig G, mamidoli, jioni jioni ile pesa naipataga kupitia Aviator Challenge ya SportPesa.
Mm. Mm.
Sasa hata wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa bado uko na nafasi, kipo kitita cha shilingi milioni 4 leo hii kushindaniwa, lakini wakati wengine bana wakiwa wanakupa mambo ya raundi, sijui ya mambo yanakuwaje kwaje, sisi unachapwa na shilingi milioni moja moja pale badala ya raundi za bure. Milioni 1 cash kabisa na hakuna lolote, ni SportPesa pekee. Unaweza ukapiga simu wakati huu 0764115588 au unaweza ukaenda kwenye mitandao ya kijamii SportPesa Tanzania. Hapa ni Facebook, Instagram ama mtandao wa X. Kumbuka kama una umri chini ya miaka 18 tusubiri kidogo. Ukifika huko utakwenda kuyapata yale yote. Super Sub Betodi Chove, niko hapa sambamba na John Benjamin.
Kwa kweli kuna mwamba mmoja mimi alinifundisha nisiseme uongo, aliniambia acha kulialia hovyo hovyo, kama unakosa hela mafuta basi hakikisha basi unacheza Aviator Challenge, unaweka zako pale, unakuwa unakadiria, unaona unapigwa pigwa pale, unakata jelo buku, yaani uhakika nipate hata 5,000 ya mafuta tu.
Okay. Na mwanaume wa kweli lazima ukajue kale kamilio ka fiu.
Ukikasikia
Tutumie nafasi hii pia kuitambua kidogo SportPesa. Sisi tumekuwa tukihubiri humu ndani. SportPesa ni nini na kuna vitu gani zaidi kwenye SportPesa Tanzania?
Ndio, asante sana, asante sana. SportPesa ni kampuni ya kimataifa ambayo iko hapa Tanzania, lakini pia iko sehemu nyingine tofauti. Ukizungumzia tuko Dubai, tuko Kenya, tuko South Africa, lakini pia tuko UK. Wakati tunapigania kuangalia na sehemu nyingine zipi ambazo tunaweza tukaenda. Lakini kwa hapa Tanzania sisi tunajiendesha na shughuli zetu za betting, ambapo watu wanapata chance za kushinda na tumeshatengeneza mabilionea kupitia kwenye sportbook, na maanisha michezo ya mpira, lakini pia kwenye kasino ambapo sasa hivi michezo ya kasino inashamiri kwelikweli, kama uligusia machache pale, tuna Aviator, ambapo kila wakati unatengeneza ushindi wako, na ni uhakika kabisa, na dau ni dogo lakini linakupatia mkwanja mrefu.
Aviator, Yeah, okay. Yeah, okay. Na tumezungumza hapa, nilikuwa nazungumza hapa, unaweza ukacheza hadi kwa shilingi 100 tu unapiga penalti yako unapata pesa.
Exactly. Exactly. Yeah, kabisa kabisa.
Mimi nilitamani pia kwa sababu huu mchezo wa penalty nini nauona sana SportPesa peke yake.
Ndio, ndio.
Kwa sekunde 30 tu tuelekeze pia namna ya kuweza kuucheza huu. Natamani kuucheza lakini kuna namna kama kuna sehemu nikifika nawaza ile kwa sauti kwamba napiga penalty mwenyewe au inakuwaje hii?
Yeah, penalti ni unachagua, unaweka dau lako, then unabashiri. Ukishabashiri pale, nafikiri ni mchezo ambao tulikuwa pia tunawafikiria wateja wa USSD, wa USSD hivi simu ambazo hazina smart, sio smartphone, ambazo ni za kitochi, wengine wanasema ni za kitochi.
Kwa maana huku mtu ambaye yuko kwenye smartphone ana utawala mchezo wa kasino vizuri sana. Kwa maana yeye anaingia kwenye application, anaingia kwenye website, anapata wigo mpana wa kucheza na kasino. Unajua ukiwa tayari umeshatengeneza ushindi wako kwenye multibet, unakuwa umebaki idle pale kwa kusema sasa mimi nafanya kitu gani pale. Kwa hiyo tumemtengenezea huyu mtu wa USSD asibaki hivi hivi, kwa maana tumemwekea game ambazo anaweza akacheza akabashiri na pia akapata mkwanja wake.
Okay.
Lakini sio tu penalty, ukizungumzia kwenye michezo ambayo tumeiweka kwenye USSD, which is ambapo hata mtu wa smartphone anaweza akacheza kwa USSD ile ambayo ni nyota 150 87 alama reli, lakini hasa tumemlenga huyu mwenye kitochi, ambapo kuna hiyo penalty, lakini pia kuna rusha pata, nafikiri mnaifahamu, lakini pia kuna tatu pesa, ambapo hii ni michezo sasa tumeiweka ili mtu anapokuwa tayari ameshatengeneza mkwanja wake huku kwenye sportbook, kwenye jackpot, kwenye michezo ya kila siku.
Okay, sahi. Okay.
Kama leo tuna game hapa inakwenda kuanza saa 1.
Okay.
Sasa akiwa anasubiri dakika 90 atafanya nini kule upande?
Anacheza hivyo vitu vingine.
Yeah.
Sawa. Mmekuwa mna brand nyingi sana zile product zenu tunasema hivyo, lakini moja ya vitu ambavyo ukiacha zile jackpot ambazo mnazifanya huwa mna midweek jackpot pia ni kitu ambacho huwa mnakifanya, na kwa mwaka huu nadhani kuna mshindi mmoja ashapatikana.
Ndio. Ndio.
Kuna mshindi, ziko taarifa ambazo sisi wale wapekunyuku huwa tunazipata exclusive, na ni mara chache sana kutokea.
Hii ni exclusive.
Mshindi wa aliyepita hakutokea mikoa ya huku bila shaka.
Yeah. Mshindi alopita nafikiri alikuwa ni
Alitokea ni Pwani ilikuwa eh? Alitokea Pwani, kitu kama Dar es Salaam kwa Pwani.
alitokea Dar es Salaam upande wa huku huku ya.
Na ni mara chache sana, na pengine inawezekana hii ni historia mpya inakwenda kuandikwa. Ziko taarifa kwamba mshindi wa midweek jackpot wiki iliyopita ametokea mkoa wa Katavi.
Kabisa. Na tunaye leo humu humu ndani. Na tunaye na atatuambia ushindi wake umeupataje. Kwa atatusimulia kwa ufupi, na nafikiri mwenyewe pia ana shauku sana kuwaambia watu wa Mpanda hapa, wilaya ya Mpanda, kwamba jinsi gani unaweza ukacheza na wewe pia ukawa milionea.
Mpanda Katavi.
Ukumbuke pia hata kama amechukua hicho kiasi, lakini ile amount tunasema imereset kurudi kwenye 200 tena milioni 200, game imeanza upya.
Imereset, okay. Sawa, sasa kabla tujazungumza naye
Hiyo chobi twende sawa. Kuna kibende pia kimezungumzwa hapa.
Kibende.
Ili reset, mtu anataka anasema reset ni nini?
Ndio nini?
Tuliweke sawa hili.
Sawa.
Maana hii tunafahamu kwamba wanaocheza pia ni jamii tofauti tofauti. Maana yake kutoka kwa milioni 200 ya kumaanishi kwamba sasa huo kwamba pamejifunga huo mchezo wa mtu kushinda milioni 200. Maana yake dau limerudi, imewekwa jingine.
Limerudi, limewekwa lingine. Sasa nikurudishe nyuma kidogo, labda nifafanue. Sisi katika jackpot tuna jackpot mbili, ambapo zamani tulikuwa na jackpot moja ambayo hii moja tumeirudisha sasa imekuwa mid jackpot, katikati jackpot ya katikati ya wiki.
Okay.
Kule mwishoni kila mtu najua anajua, kwa sababu SportPesa ni kampuni kubwa na ndio inayomiliki jackpot kubwa kuliko kampuni nyingine yoyote, yenye mzigo mrefu, mkwanja mrefu. Kwa hiyo pale katikati ya weekend sasa hivi tumekuwekea super jackpot ambayo yenyewe ina mtu akiichukua ile bilioni 1, kwa hiyo kile kitita akianzii tena kwenye milioni mia ngapi mia ngapi, tunaanzia B kwenda juu.
Inakuwa ni B.
Kwa hiyo kama ili yenyewe inapandia kuanzia pale.
Mimi
Lakini hii mid jackpot ambayo ndugu yetu amefanikiwa kuichukua, yenyewe amechukua milioni 230 na kitu pale.
Okay.
36 plus.
Mimi hiyo niseme tu kweli, nikiipata jioni sikujui.
Kwanza kiuhalisia hadi sasa hivi mimi na ndugu yangu Pius hatukujui jina wala hatutambui kabisa.
Wewe ni nani? Mambo kwa ushahidi bana.
Na tumeshakubaliana na kwamba hatutodili na wewe tena.
Haina shida.
Na milioni 200 ile aliyeshinda sisi, mimi nimemwachia ile 36, sasa atanitazama.
Tuone kama kuna Bukari na Chagu, kuna undugu hapa. Tuzungumze na Pius bana, tu mambo kwa ushahidi. Yes. Pius, karibu sana Mpanda Radio FM hapa, tuweze kuzungumza kweli bana. Kweli hiki kitita ni cha kwako kweli, umekipata wewe?
Hela nayo.
Ni cha kwako. Pius, hivi kweli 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 wewe ni mtu wa Katavi?
Mimi ni mtu wa Katavi.
Ni mtu wa Katavi.
Ni mtu wa Katavi.
Wa Mpanda.
Wa Mpanda. Tulipokuwa tunazungumza awali wanasema unatokea Sibwesa.
Natokea Sibwesa.
Sibwesa. Pengine unajua watu wa huku hawataamini hichi kitu, labda mpaka upige na kile cha kwetu kile watu wataamini kama ni mtu wa huku kweli.
Kisukuma.
Kisukuma. Uliposema tu Kisukuma, ni Kisukuma kweli.
Ndio wa Mpanda.
Ndio wa Mpanda. Jioni, mtu wa kuproof ipo sawa hiyo?
Kwamba
Alivyo Kisukuma chenyewe hicho.
Akikiongea?
Kwanza wa Mpanda iko sawa.
Manake ye Sibwesa pia ni wilaya ya Tanganyika.
Ni wilaya ya Tanganyika.
Tuweke sawa hili. Ni wilaya ya Tanganyika lakini mkoa ni wa Katavi. Lakini Kisukuma chokiongea tukubaliane tu kwamba yeye ni mwenyeji wa Katavi, lakini ni sisi ambao tumekuja Katavi kuja kuichangamsha kama ulivyoona sasa hivi tumeshinda milioni 200.
Kama familia.
Hivi Pius, wewe na SportPesa hii ndoa yenu ilianza lini yani? Wewe kujihusisha na kucheza na SportPesa. Yaani ulichagua lini SportPesa?
Hii SportPesa nimeanza 2022.
2022.
Na hiyo katika 2022 ulikuwa ukishinda ama tunasema ndio ile kwamba unajipa matumaini siku moja ipo?
Nilikuwa na cheza, maana kuna option nyingi za kucheza hii betting. Nilikuwa nacheza michezo ya kawaida, timu zangu 5. Kama unavyojua tunatoka mazingira magumu kidogo. Ukiokota buku mtaani unaweka. Umelosi unalilia moyoni, maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea, lakini unakata tamaa fulani
Katamaa fulani kwamba yani uko tayari ndani ya kijisahau namna gani vipi unapita naye.
Alafu umeshampa jamaa matumizi,
Matumizi umempa labda 3,000 kwamba bwana tunaungaunga hii usiku na mchana. Akikaa vibaya kuna change pale, uzuri ya, kuna baadhi ya kampuni wanaweka kwenye simu hata 500 unapita naye. Kwa hiyo unaweza ukaweka 400 ukaamka asubuhi umekula 20,000.
Unarudisha tena.
Unarudisha tena, sema bwana nilikuwazima kidogo bwana pesa hii.
Pesa yako hii.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza timu za kawaida. Kwa hiyo sasa unajua kwenye kamari kuna yale matamanio nipate pesa nyingi. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda ndo nikawa najaribu sasa.
Tukiondoa hii milioni 236 na pointi zake kaza hizi pointi ambazo utampa Chove huku. Ni pesa gani nyingi nyingine ambayo uliwahi kula?
Pesa ambayo nimewahi kula nyingi kabisa kwenye mechi za kawaida, achana na jackpot. Nimewahi kula milioni 1,600,000.
Bwana ana undugu na MM. Bwana hongera.
Asante.
Kwa hiyo ila matamani yako ni kuendelea na kudili na SportPesa, ukuwahi kutamani kwingine?
Huko kwingine hapana. Yaani nimekuja kuanza kubeti, nimeanzia SportPesa.
Na ukasema hapa ni nyumbani.
Kwa sababu tayari ndo nimeanzia hapa na pesa wanalipa kwa wakati kabisa. Kuna baadhi ya kampuni nadhani wanakusubirisha labda masaa 5, 6.
Mwingine anakuambia njoo makao makuu.
Wengine labda mtandao unasumbua, lakini hawa nadhani ndani ya dakika 2 unaona mzigo.
Yeah, okay.
Unaweza kulala usiku unasema kuna mchongo na usikilizia, asubuhi unakuta jambo limetokea.
Kwa hiyo nilivyokuwa nacheza hivyo, kama nina kiasi kikubwa natupia kwenye jackpot. Yaani bahati naweka sasa kwamba hii buku niweke mtego kwenye mzigo mrefu. Ila huku naweka ambazo sasa unakuwa na uhakika kwamba hizi labda tatu hizi haziwezi Lakini buku kwa kawaida yangu mimi hata kama nitacheza timu zingine, hata jamaa zangu wananifahamu vizuri, lazima niweke jackpot.
za kurudisha mtaji.
Timu hata mbili, yani mikeka hata miwili.
Ambao unasubiria sasa huo utakaotiki, unasema hii ndio faida yenyewe.
So nadhani kuanzia hiyo 2022 nilivyofahamu SportPesa, jackpot ilinichukua kama miezi kama 10 kuelekea mwaka. Kwa jackpot nimeanza kucheza 2023.
23.
Mimi natamani tushare hii furaha. Umeamka asubuhi unakutana na ujumbe hongera umeshinda milioni 200. Alafu unapigiwa na simu unaambiwa bana hongera, huyu ndio mshindi wetu. Hapo ulipo sasa hivi una milioni 236.
Kwanza simu nilipata asubuhi. Mimi nina kawaida nikishaingia kitandani simu waga naipiga kibuti.
Pembeni.
Yani kwamba Mambo ni
Mambo ni mengi pia.
Karibu mambo.
Kwa hiyo nilivyoamka, nina tabia kuamka saa 11.
Nadhani ukiwa mwanaume kidogo akili na sensi, huwezi ukalala mpaka saa 12 eti umeshikaga shuka pale.
Mara nyingi tunamshwa na alama ya matatizo.
Kwa hiyo nikafungua simu kwa sababu ule mkeka ulikuwa ni wa tarehe 25 kama sikosei.
Wiki iliyopita hiyo.
Kwa tarehe 25 zilicheza timu 5.
Mwezi wa tatu.
Timu ya sita ilicheza nadhani ilikuwa Vissel Kobe nadhani ya Japan. Ilicheza saa 6 mchana. Kwa hiyo kulivyo kucha zile 5 zimewini, nikasema hii ya tarehe 26 sasa asubuhi.
Ndio yenye hela hii.
No, 27 asubuhi saa 6 zikafika timu 7. Sasa timu zilizobaki hizi 6, kwa sababu nina kawaida ya kucheza napata timu 10. Maana yake kwamba jackpot nilivyoanza kucheza nilikuwa nafikisha timu 10, 11, wanatoa bonus. Na bonus yangu ya mwisho nilifikisha timu 10, nilipata kama 200,000 na kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ni swala ambalo lilinishawishi kuendelea kucheza jackpot kwa sababu nilikuwa nafikisha timu 10, 11, muda mwingine 9. Kwa hiyo nilishawahi kupata bonus kama zaidi ya mara 5. Kwa hiyo ilinipa moyo kwamba ipo siku nitapiga zote. Kwa hiyo nadhani nilikuwa ninacheza tu kwamba najua ipo siku nitaokota.
Nitaokota. Kwa hiyo ulivyookota vipi? Hali ilikuwaje?
Kwanza nilijua ni 200,000. Nilijua tu kwamba nimepata bonus kwa sababu nilishazoea kupata bonus.
200,000. Kaangalia sifuri pale.
Kwa hiyo ile 200 ile mimi nilijua ni 200,000.
Ni 200,000
Kwa hiyo hizi pointi za nyuma hizi yani sikuelewa, nilijua tu ni zile change kwa sababu wenyewe wanatoa hadi shilingi 10.
Kuzihesabu.
Umeona. Kwa hiyo mimi nilijua ni 200,000. Kwa hiyo nimekuja kugundua
Baada ya simu.
baada ya simu, walinitafuta nadhani kwenye muda wa saa 4 asubuhi. Walikuwa wananitafuta sipatikani. Kwa hiyo ile asubuhi ndo nikakutana na simu sasa, ndo nikashtuka sasa, kumbe sio 200,000, ni milioni 236.
Ni milioni 200.
Kifupi pesa haizoeleki, jasho lilitoka kidogo. Yani tusidanganyane kwamba eti hapana, hapana, maana ukiangalia Katavi kuna watu wanamiliki pesa.
Kwa Sibwesa ni sehemu ndogo sana wewe kuishi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nadhani wenye pesa wapo. Hii ni pesa ndogo sana kwa Katavi. Katavi kuna matajiri. Kwa na mimi nikasema ni miongoni mwa watu tayari nimekuwa na uhakika wa kula.
Lakini uhakika utajiri na wewe
Uhakika wa kula tayari.
Sawa, sasa kabla hatujarejea kwako Pius Bukali hapa, tutazungumza nadhani nirejee tena kwako brother. Alipokuwa anazungumza Pius hapa, anakwambia toka ameanza always anacheza na SportPesa. Natamani kulingana na vitu ambavyo alikuwa anavipata SportPesa. Natamani tutumie pia muda mchache kwa nini watu waendelee kuiamini SportPesa na waachane na hizo beti kampuni nyingine zote ambazo zipo. Nyinyi mna vitu gani vya zaidi? Karibu sana.
Unajua uzuri wa SportPesa, kwanza ukijaribu kuangalia masoko yetu ni tofauti kabisa na kampuni nyingine za ubashiri. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatupa nguvu, angalia tu mwenyewe unapobashiri na SportPesa, kwa mfano mechi ikimalizika, malipo ni papo hapo. Yaani baada tu ya kipenga, baada ya filimbi tu ile dakika 90 unapata mkwanja wako. Watu wengine unaweza ukakaa mpaka jasho likakutoka.
Hii pesa ipo, mbona nimeshinda?
Ipo au haipo, lakini SportPesa hatuna longolongo. Hata ndugu yangu hapa ni shahidi ambaye ameshinda milioni 200. Mzigo ni baada tu ya ushindi unapokea mzigo wako. Hilo ambalo linatofautisha na watu wengine, lakini pia tuko vizuri zaidi pia kwenye kasino ukijaribu kulinganisha na kampuni nyingine za ubashiri. Kwa hiyo unapozungumzia SportPesa unazungumzia timu ya ushindi.
Yeah, okay. Na kwenye odds pia
Yes. Ugusi. Ugusi. Uzuri na wewe ni shahidi, umesema mara nyingi unacheza pia na SportPesa.
unacheza pia na SportPesa.
Yes.
Sawa. Pius, mipango ni nini sasa? Tushapata milioni 236 hapa.
Na wewe tena amepata Pius.
Jioni niache bana. Niko na ndugu yangu Wabena na Wasukuma tuna undugu.
Sukuma wapi na wapi? Hatukujua, hatukutambui bwana.
Mipango ni nini Pius? Tushapata milioni 236 iko ndani.
Hii milioni Hizi pesa nilizozipata hizi, kwanza kabisa natakiwa kutembelea watu ambao ninaamini kabisa kwamba hawa wanamiliki hizi pesa. Maana yake tayari ninatakiwa nitafute washauri, wafanya biashara kwa ajili ya kunishauri, kwa sababu tayari ni pesa nyingi.
Washauri, naam.
From nowhere tu mimi biashara sijui, maana maisha yangu yalikuwa ni ya chini. Siwezi kusema nikurupuke nianze biashara labda ya milioni 50.
Kabla ya hapo ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi ni mhangaikaji tu, mkulima mdogo mdogo.
Mipunga inalimwa sana.
Nikilima nusu eka mimi maisha yanaenda. Nusu eka tu inanitosha na familia inaridhika kabisa kwamba hapa tumepata labda gunia 15 tutabalance. Imepatikana issue ya kupiga tafari, napiga namna gani, vipi bana, twende nikavune kidogo. Kifupi nilikuwa vibarua, maisha yanaenda, ndo shughuli zangu zilikuwa ni ndo hizo.
Manake vibarua ndio
Ninaweza nikawaelekeza jinsi labda ya kujiunga na kucheza. Sisi tunayo nafasi ya wewe kutumia simu yoyote ile. Unaweza ukatumia smartphone, simu janja, lakini pia unaweza ukatumia kitochi na ukacheza vizuri kabisa bila shida. Kwa mfano kwa wale wanaotumia hivi vitochi, anapiga tu nyota 150 nyota 87 alama ya reli, pale utakutana na maelekezo na michezo ya kutosha. Ni wewe tu kuweka ubashiri, kuchagua unacheza nini, unarusha pata ama unafanyeje. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia simu janja, unaweza ukapakua app yetu ya SportPesa. Na uzuri sasa hivi tumerahisisha kabisa. Ukiingia kwa mfano kwenye Android, kama unatumia pia wale wazee wa iPhone pia, unapakua app ya SportPesa, unaweka ubashiri wako. Lakini pia unaweza ukatumia tovuti yetu ya SportPesa. Unaandika tu sportpesa.co.tz. Cheza jackpot. Unajua bana, hivi vitu havihitaji kukata tamaa. Umesikia historia ya Pius.
Naam.
Ameanza kucheza muda gani, lakini mwisho wa siku amekuja kuupata ushindi wake. Kwa hiyo kila wiki sisi tuna jackpot, tuna jackpot mbili. Tuna midweek jackpot ambayo ndio hii ambayo unakutana nayo katikati ya wiki, lakini tuna ile ambayo inachezwa weekend, yenyewe ni super jackpot ambayo ni sasa hivi inakimbilia zaidi ya bilioni 1 na karibia 0.4 huko. Kwa hiyo ni wewe tu kuweka ubashiri wako, lakini tuna midweek jackpot. Midweek jackpot yenyewe ni milioni 200 imeondoka, lakini tayari mezani imeshawekwa kitita kingine cha shilingi milioni 200. Bado kuna kasino, kachague kule, una hot to burn ama unafanyeje? Kindege kinapaa sana, ni wewe mwenyewe unacheza mchezo gani kwenye SportPesa. Kuna michezo zaidi ya 1000 kwenye kasino. Kwa chagua wewe tu.
Sawa.
Na cha kuongezea hapo, tuna katika kuangazia hii kwenye kipindi cha Pasaka, pale Aviator, kwa wachezaji wa Aviator, na hata kama ulikuwa ufahamu kuna kiasi cha multiplier pale tumekiongeza kwa sababu ya huu msimu wa sikukuu.
Pasaka, okay.
Kwa hiyo ipo multiplier ambayo inaenda mpaka milioni 28.
Bado kuna happy hour pia.
Yeah. Kuna tarehe 1 mpaka tarehe 4, lakini pia kuna hii ya tarehe 7 mpaka kuna tarehe 7 mpaka kuna tarehe 7 mwezi wa 4 pia. Yeah.
Okay. Sawa, wewe unasema hongera kwa
Pia mwenye masikio na amesikia katika hili, maamuzi yanaendelea kubakia kwake, na siku zote kwamba kabla sisi hatujaanza dakika 90 katika habari zote huwa tunamjuza kwanza msikilizaji kipi ambacho pia anaweza kunufaika na dakika 90 viwanjani. Kwa hiyo ndugu yetu bila shaka utufuatilia na ukaamini na ukafanya, si ndio? Pius yeye alisikiliza akaamini, amedili, mwisho wa siku kaibuka kuwa tajiri.
Kaibuka kidedea.
Kwa hiyo mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo hili limebakia mimi na wewe.
Na wewe. Sisi si ni nanilia tunabaki kama wachungaji tunahubiri.
Ndio, lakini sisi pia tunacheza. Wewe hutaki hela?
Nakumbuka wiki iliyopita midweek jackpot nilisema niko kwenye
Sisi kazi yetu kukamilisha umilionea na ubilionea.
kukamilisha abaki.
Yes, lakini wewe hutaki hela, cheza.
Kwani sichezi?
Yeah.
Ndio, ndio cheze.
Uzuri vigezo kwamba havinitoi nje, nina uwezo pia wa kucheza.
Unaweza sio una uwezo.
Naweza
Sema wewe unacheza lakini unakosa. Kwani ukisema tu mbele ya Pius kuna utapungukiwa nini kakako?
Sijapata midweek lakini nimeshalipa ada ya watoto wangu shule.
Ndio.
Jamani, sisi tuwashukuru sana Pius.
Naam.
Tukushukuru sana. Bila shaka utakuwa balozi huko Sibwesa, watu wataanza kucheza. Si vibaya pia ukitembea bwana, mimi nimefanya hivi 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 ili watu wengine waendelee kucheza zaidi, na sio kucheza tu, wacheze na SportPesa Tanzania.
Sawa sawa.
Sisi bana tutarejea hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.